Karibu sana mtazamaji, karibu mtazamaji popote pale ambapo unajiunga na sisi, na huu ni wasaa wa Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania TRA. Wasaa ambao wewe unapata nafasi ya kutazama mambo mbalimbali yanayofanywa na wenzetu wa Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania TRA, na haswa katika kukuhudumia wewe mlipa kodi. Na huu ni mwendelezo wa vipindi maalum vya elimu kwa mlipa kodi, vipindi ambavyo vinalenga kukuelimisha wewe mambo mbalimbali yanayohusiana na Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania TRA. Na leo kipekee tunakwenda kutazama himaya moja ya forodha ni nini na inafanya nini kwa nchi hizi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini sana sana kwa upande wetu Tanzania. Sasa najua yako mengi ukiwa unajiuliza himaya moja ya forodha ni nini, na najua utakuwa unajua baadhi ya mambo hapa katika hii himaya moja ya forodha, lakini kipekee nikukaribishe sehemu hii, utakwenda kupata kwa kina kabisa mambo mbalimbali na mambo muhimu yanayohusiana na himaya moja ya forodha. Mimi ni mwenyeji wako, naitwa Jerry Muro. Nikukaribishe sasa tuanze sote, karibuni sana.
Mtazamaji, kipindi cha leo kinaangazia juhudi za Jumuiya ya Afrika Mashariki hususan katika kuhakikisha uingizaji na usafirishaji wa mizigo kwa Afrika Mashariki unakuwa ni wa haraka na uhakika. Hivyo basi, tumsikilize mkurugenzi wa elimu na huduma kwa mlipa kodi Bwana Richard Kayombo akituelezea kuhusu himaya moja ya forodha au kwa lugha ya kigeni Single Customs Territory.
Single Customs Territory au himaya moja ya forodha ni nini? Ni utaratibu ambao umebuniwa na nchi wanachama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa makubaliano kuhakikisha kwamba bidhaa au mizigo inasafirishwa kwa haraka zaidi ndani ya jumuiya. Mfano, mizigo inayokuja kutoka ng'ambo na inaenda katika nchi ya jumuiya ndani ya nchi mwanachama mojawapo, inachukuliwa kwamba inapoingia kwa mfano bandari ya Dar es Salaam na mizigo hiyo inaenda Burundi, Rwanda, Uganda au hata Kenya kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam, hapo awali ilikuwa inachukua siku 12. Ni kwa sababu mzigo huo ulikuwa unatoka ukiwa hujalipiwa, unaenda nchi nyingine. Kwa hiyo hofu ya kwamba mzigo huu unaweza ukauzwa njiani ilikuwa ni kubwa. Kwa hivyo humu njiani kilichokuwa kinatokea ni kwamba lazima uwe na vituo vya ukaguzi kuhakikisha kwamba mzigo huo umepita katika vituo vyote na umepita katika mpaka wetu kwenda katika nchi husika ili usiuzwe ndani ya nchi. Sasa baada ya kuanza himaya moja ya forodha ambao inalazimu mzigo ukaguliwe na afisa wa nchi husika ukiwa bado uko bandarini na hapo hapo ukalipiwa katika nchi unakokwenda, basi mzigo huu unatoka unakuwa hauna riski yoyote. Kwa hivyo inalazimu kupunguza vituo vya ukaguzi njiani ambavyo vilikuwa 15 na sasa imepungua hadi vituo kama vitatu tu vile vya ukaguzi kwa utaratibu tu wa kawaida. Lakini pia mizigo hii inaposafirishwa, kwa kuwa kuna seal ya kielektroniki, basi tunaweza kuliona gari njia nzima kadi inavyokwenda na mwenendo wa gari. Kwa hiyo na yenyewe imefanya iwe rahisi kufuatilia mizigo hii bila kulazimu kuwa na vituo vingi.
Lengo kuu la himaya moja ya forodha ni kuwezesha usafirishaji wa mizigo na bidhaa ndani ya jumuiya bila vikwazo kama vile upotevu wa mizigo na mizigo kuchelewa kufika mahala inapohitajika kwa wakati. Huyu hapa Bwana Richard akifafanua zaidi.
Mfanyabiashara anapata mzigo wake kwa haraka zaidi kama ni wa biashara, lakini kama ni wa matumizi ya kawaida, basi yule aliyeuagiza anaopata kwa wakati. Lakini kwa kuwa mzigo unaenda kwa haraka zaidi, pia faida inayojitokeza ni kwamba hata uwezekano wa mizigo kuibiwa pia inapungua sana sana. Zaidi ya hayo, vile vile kumekuwa na faida nyingine. Faida nyingine kwa upande wa wasafirishaji. Kama unavyofahamu, Kama mtu alikuwa anasafirisha mzigo kutoka Tanzania kwenda Rwanda au Uganda au Burundi kwa siku 12 na sasa hivi anatumia siku 3, maana yake ni kwamba kwa mwezi mmoja gari hilo litaenda mara nyingi zaidi, mara nyingi zaidi ili liweze kufanya biashara nyingi zaidi kuliko ambapo ilikuwa inafanyika hapo awali. Kwa hiyo mfanyabiashara anaweza kaenda hata safari 4 badala ya 2 ambazo alikuwa anazifanya kwa mwezi mmoja. Lakini jambo lingine ni kwamba hata wale wafanyabiashara ambao walikuwa wanapata shida katika ukaguzi au kutambua mizigo yao wamerahisishiwa, kwa sababu badala ya maafisa forodha wa nchi husika kusubiri mzigo katika nchi ile, alafu katika kila hatua ndio waukague, mzigo huo unakuwa umeshakaguliwa na afisa wa nchi husika akiwa hapa hapa bandari ya Dar es Salaam. Na jambo lingine ni kwamba siku za nyuma ilikuwa katika kila kituo, tuseme hapa bandari ya Dar es Salaam kulikuwa na nyaraka zinajazwa, ukifika mpakani kuna nyaraka zinajazwa upande wa Tanzania, ukifika ng'ambo ya pili upande wa nchi husika unakuta kuna nyaraka zingine zinajazwa ili mzigo uweze kupita mpakani kwenda mahali unakotakiwa kwenda. Sasa ujazaji wa hizi nyaraka au kadhia za forodha haifanyiki mara nyingi kama ambavyo ilikuwa inafanyika, jambo ambalo lilikuwa linapoteza muda mwingi sana katika kushughulikia mzigo. Sasa ikishajazwa mara moja wakati wa kuanza na inajazwa kwa njia ya elektroniki inatosha. Kwa hiyo kila mahali inakuwa inaonekana, kwa hivyo hakuna kujaza mara nyingi. Kwa hiyo hayo yote yamepunguza muda wa kushughulikia mizigo ambayo inapitishwa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mfumo wa himaya moja ya forodha au Single Customs Territory.
Katika kila jambo, changamoto ndizo zinazofanya maboresho ama kuweka nakshi katika jambo. Tusikilize changamoto na jinsi gani mamlaka imezikabili.
Kumekuwepo na changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa mfumo wa himaya moja ya forodha. Mfano, changamoto ya kwanza kabisa ilikuwa ni swala la kukubalika kwa mfumo huu kwa wale mawakala wa forodha, kwa hofu kwamba huenda itawachukulia kazi zao, maana walikuwa wanashughulikia mizigo inayoenda katika nchi kadhaa. Lakini uzuri wa jambo hili ni kwamba kwa sasa mawakala wa forodha wanaweza kupata leseni ya kufanya shughuli zao ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki wakitimiza vile vigezo vinavyohitajika. Badala ya kufanya biashara Tanzania peke yake, wanaweza kufanya biashara pia Rwanda, Burundi, nchi ya Kenya kule, kwa kuwa na leseni ambayo inaruhusu kufanya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini jambo lingine ni kwamba wana urahisi pia au uwezekano wa kuwa na mawakala wenza katika nchi mizigo inakokwenda, kwa sababu kama kuna mzigo unatoka hapa ambao umeingia Tanzania kupitia bandari ya Dar es Salaam, basi yeye lazima anaweza kawa na mwenzake wa kampuni nyingine upande wa Rwanda ambayo wanasaidiana naye katika kuhakikisha kama mzigo huu unafika salama. Lakini vile vile wakala wa forodha upande wa Rwanda, Burundi, Uganda au Kenya, kama kuna mzigo unasafirishwa na unabidi upite katika bandari ya Dar es Salaam au uingie Tanzania kupita mpakani, basi wanaweza kumteua wakala ambayo yuko Tanzania akashirikiana nao katika kushughulikia mizigo ambayo inaingia upande wa Tanzania. Kwa hiyo changamoto ilikuwepo ya woga au hofu kwa upande wa makala wa forodha, lakini changamoto hii kwamba imetoweka kwa sababu mawakala wanaweza kushirikiana, mawakala wanaweza kufanya biashara ndani ya jumuiya nzima badala ya kufanya biashara ndani ya nchi yao tu. Lakini changamoto nyingine ambayo ilikuwepo mwanzo ni changamoto ya kuunganisha mifumo. Kama ambavyo tunatambua kwamba Tanzania tunatumia mfumo wa TANSIS katika kushughulikia mizigo. Wenzetu wa Rwanda na Uganda wanatumia mfumo wa Askuda World, lakini Kenya wanatumia mfumo wa Simba. Sasa mwanzo kulikuwa na changamoto ya mifumo hii kuweza kuongea pamoja, kuingiliana na kuweza kutumiana taarifa, lakini changamoto hii kwa sasa imefanyiwa kazi.
Na imeweza kutatuliwa na sasa hivi kuna mawasiliano vizuri yanaendelea. Na changamoto ya tatu iliyokuwepo mwanzo ambao bado kwa kiasi fulani inaweza ikawepo ni labda wakati wa usafirishaji wa mizigo, ni kwamba kuna maeneo ambayo bado sio salama sana kwa magari kusafiri usiku, na hivyo bado inatafutiwa ufumbuzi kwenye jumuiya kuhakikisha kwamba kama mzigo umeshatoka katika bandari husika au eneo husika, ili kuweza kufika kule kwa haraka inabidi kuwe na uwezekano wa magari kuweza kusafiri usiku kucha, mchana bila shida yoyote. Kwa hiyo masuala ya kiusalama kidogo lazima yanalazimu magari yakifika mahali fulani yanapumzika, na hilo kufanya siku zile kutokupunguza kidogo uharaka ambao tungependa kuona katika himaya moja ya forodha. Na la mwisho katika changamoto ni kuhuisha sheria na kanuni mbalimbali zinazohusiana na utoaji wa mizigo kwa mfumo wa himaya moja ya forodha, na hili limeshafanyika kwanza kwa kuweka utaratibu wa utendaji kwa wanachama wenyewe. Maafisa wetu wameshakaa, wameweka utaratibu jinsi gani kazi hizi zitafanyika, ikiwemo utaratibu wa dhamana. Kama tunafahamu kwamba mzigo ulikuwa unashughulikiwa na wakala wa forodha upande wa Tanzania, alikuwa lazima awe na dhamana ya mzigo ule ambao hujalipiwa kodi mpaka utoke mpakani, ndipo dhamana yake inakuwa inaachiwa. Sasa ilazimu kuweka utaratibu wa dhamana ya pamoja ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhakikisha kwamba inakidhi mahitaji ya mizigo inapokuwa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki yote. Kwa hili limeshafanyika na linaendelea vizuri, na hakika mfumo huu unaendelea vizuri kufanya kazi na kuwezesha wanajumuiya ya Afrika Mashariki kufanya shughuli zao kwa urahisi na kwa haraka.
Uunganishaji wa mifumo wakati mwingine unakumbwa na masuala ya mitandao, baadhi ya wadau kutokuwa tayari kwenda na mabadiliko. Elimu bado inahitajika kwa wadau na wafanyabiashara kwa ujumla. Wito kwa wafanyabiashara wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mtazamaji, tunafunga kipindi chetu kwa kusikia wito kutoka kwa mamlaka inayobeba dhamana ya kusimamia na kutekeleza jukumu hili kwa upande wa Tanzania, yani Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Wito wangu kwa wananchi wa Tanzania, wafanyabiashara wetu, wachangamkie fursa katika mfumo wa himaya moja ya forodha. Kwa mawakala wa forodha, nafasi imetokea ya kuweza kufanya shughuli zao ndani ya jumuiya nzima baada ya Tanzania. Wanaweza kufanya ushirikiano na wenzao kwa mizigo inayokwenda nchi jirani, na vile vile kushughulikia mizigo kwa ushirikiano na mawakala wa forodha walio katika nchi jirani, kuhakikisha kwamba wanakuwa wanaongeza wigo wao wa biashara. Kwa wasafirishaji sasa hivi, wito wangu ni kwamba watumie fursa hii waweze kusafirisha mizigo kwa haraka zaidi, wasituangushe. Lakini vile vile kwa upande wa wananchi kuna fursa za biashara zaidi, kwamba sasa unaweza kufanya biashara kwa kutembeza biashara yako kwenda nchi mojawapo wanachama kwa haraka zaidi. Kwa hiyo wachangamshe hizi fursa, wasiziachie. Kuna bidhaa au mizigo inahitajika huko nchi jirani ambayo iko hapa Tanzania, au kwa kuwa sisi tuna bandari, basi tunaweza kaagiza mizigo kutoka nje ikafika hapa na ikasafirishwa kwenda nchi jirani kwa urahisi zaidi, kwa sababu tuna faida ya kuwa na bandari. Kwa hiyo tunawasihi sana wananchi, ni wito kwa kila mtu aweze kuchangamkia fursa hii iweze kutumika vizuri.
Mtazamaji, Waswahili walisema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na kwa muda huu mimi sina la ziada. Nikushukuru sana wewe ambaye umeungana nami tangu tumeanza kipindi hiki mpaka sasa tunafika ukingoni mwa kipindi chetu kwa siku ya leo. Na kikubwa tu leo tulikuwa tukitazama himaya moja ya forodha, na umeweza kusikia maelezo ya kina kabisa na maelezo ya kutosha kutoka kwa Bwana Richard Kayombo ambaye ni mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania TRA makao makuu. Mimi ni mwenyeji wako, naitwa Jerry Muro. Nikutakia utazamaji mmoja mzuri wa vipindi vinavyoendelea, na mimi na wewe tuonane tena muda na wakati kama huu. Kwa herini.
Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba zetu za vituo vya huduma kwa mlipa kodi kwa simu nambari 0800780078 kwa mitandao yote ya simu au 0800750075 kwa mitandao yote ya simu na 0713800333 kwa nambari ya Tigo au barua pepe huduma@tra.go.tz na pia services@tra.go.tz na info@tra.go.tz au tembelea tovuti yetu www.tra.go.tz. Pamoja tunajenga taifa letu.